Square Music.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kusubscribe, kulike na kucomment. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja hapo juu. Hapo tutakuwa tumeenda sambamba na kijanja zaidi. Leo tunayo historia ya msanii kutoka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Lavalava au Shivo Master. Lavalava kwa jina halisi anaitwa Abdul Idi. Alizaliwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1993. Ni msanii kutoka lebo ya Wasafi inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz ambaye ndiyo bosi wa lebo hiyo. Lavalava ni miongoni mwa vijana wanaofanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kwa sasa alijiunga WCB Wasafi mwaka 2015, lakini alitambulishwa rasmi tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2017. Maisha yake ya muziki msanii Lavalava yalianza kama ifuatavyo. Safari yake ya muziki msanii Lavalava ilianzia mtaani kwao Bunju jijini Dar es Salaam. Alijenga jina lake kwa kuimba nyimbo za wasanii mbalimbali kutoka nchini Tanzania, kiasi kwamba asipokuwepo mtaani kwao pengo lake huonekana. Lavalava alitoroka shule na kwenda THT kwa ajili ya kuimba baada ya kupita kwenye mchujo wa wasanii wachanga zaidi ya 1000 na kuingia katika kundi la wasanii 50 bora. Msanii Lavalava alifanya mafunzo ya muziki THT kwa miaka 5 na kukabidhiwa cheti cha masuala ya muziki na uongozi wa THT na kupewa ruhusa ya kwenda kutafuta management.
Bora tuachane, bora tuachane, siwezi, bora tuachane, yamenishinda mapenzi, bora tuachane, tuachane, siwezi, bora tuachane.
Yo, what up, my people? This is Mr. Love by Lavalava, all the way from WCB Wasafi, Ninja Kung Fu Master, Shivo. What a show time. Maisha Club, Dar es Salaam, it's coming down. Mr. Love, peace, holla.
Kuna rafiki yake alikuwa ni dancer, akamwambia kuwa WCB kuna nafasi inatokea. Ndipo akaanza kuifanyia michakato ya kuipata nafasi hiyo. Akakutana na jamaa huyo anayeitwa Mafia ambaye alikuwa kiongozi anayeogopwa sana WCB. Ndipo akaanza kutengeneza ukaribu na Mafia ili apate nafasi zaidi. Baadaye akatengeneza urafiki wa karibu sana na Lizer Classic. Akamuomba Lizer akiwa ofisini na msanii Diamond Platnumz awe anapiga nyimbo zake ili msanii Diamond Platnumz aweze kuzisikia na kuzikubali.
Lavalava alikaa mwaka mzima kwenye ofisi ya WCB Wasafi bila kuonana na msanii Diamond Platnumz, licha ya kwenda kila siku katika ofisi hiyo. Kumbe Diamond Platnumz alikuwa anazisikiliza nyimbo zake, lakini hakuwahi kumuonyesha kuwa anamkubali. Ndipo Lavalava akaamua kutoa cover ya nyimbo ya Diamond Platnumz inayofahamika kwa jina la Utanipenda. Akaamua kuitolea na video, ndipo milango ikafunguka. Alisifiwa sana na msanii Diamond Platnumz kwa video hiyo iliyomfanya mshikaji wake anayefahamika kwa jina la Lukamba aliyeshuti video hiyo akapata nafasi Wasafi na kuwa mpiga picha wa karibu sana na Diamond Platnumz almaarufu kama videographer. Moja ya jaribio alilopewa Lavalava na msanii Diamond Platnumz, alimuomba nyimbo yake ili amuuzie aitumie yeye, ila Lavalava akamwambia achukue bure. Ndipo msanii Diamond Platnumz akasema hamfai, anataka wafanyabiashara. Na alisema kuwa hata Zari alimlipa na mama yake mzazi alimlipa, hata mwanaye Tiffah alimuingizia benki pesa yake waliposhuti kwenye video ya Utanipenda. Ndipo Lavalava akamuomba Diamond milioni 3 amlipe kwa niaba ya kumuuzia nyimbo hiyo. Diamond akakubali. Lavalava akaanza kurekodi nyimbo na mwezi wa 7 akatangazwa rasmi kuwa msanii wa WCB. Changamoto alizokutana nazo msanii Lavalava akiwa ndani ya WCB for Life. Changamoto ya kwanza ambayo hatoisahau msanii huyo ni katika kushuti video yake ya Kilio. Video hiyo kipindi wakiwa katika location kwenye kijiji kimoja kiko pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, walikusanyika wakiwa watu 80 usiku na kwenda kushuti video hiyo. Ila cha kushangaza kilichomuumiza sana, walitokewa na mauzauza ya kishirikina na kupelekea kuahirisha kushuti video hiyo. Msanii Lavalava alisema kuwa hiyo ni changamoto kubwa sana iliyomuumiza sana na ambayo hatokufa ameisahau changamoto hiyo. Walikuwa wapo wengi, ila kuna waliopandisha marohani, kuna wengine baadhi yao walipandisha majini ili kukimbizana na wachawi hao waliokuwa wakiongozana nao kwenye msafara huo. Hivyo Lavalava anasema kuwa hiyo changamoto ndiyo kubwa ambayo ameshaipitia akiwa katika lebo ya WCB for Life. Hamna changamoto nyingine aliyoipitia tofauti na hiyo. Hivyo msisite kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Rugabo TV ili kupata stori zaidi za wasanii mbalimbali wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama subscribe kisha alama ya kengele. Hapo utakuwa umeenda kijanja na utakuwa wa kwanza kupata video zetu. Rugabo TV inawatangazia kuwa kwa mawasiliano zaidi au kwa yeyote anayetaka kutangaziwa stori nzuri Awasiliane na mwenyekiti wa Rugabo TV anayefahamika kwa jina la Fami DJ kwa namba zifuatazo: 06 29 48 89 47. Huyo ndo mwenyekiti wa Rugabo TV.